Mama pale alisema kuhusu dawa zile za uchungu mnazotoa, msitoe. Mimi niwaombe. Kasema swala zuri sana bwana, tutamsaidiaje kuhusu dozi? Yaani kwa mfano nataka kufunga dozi ya dawa inakuwaje? Nyinyi hamjui dozi, kwa hiyo mnampa hela, mnampa dawa ile dozi kubwa, alafu uchungu unaenda kwa haraka. Tumewakuta wengi tu hapa. Yaani ile athari yake ni kwamba mtoto anakosa oksijeni, baadaye akitoka pale anakuwa zezeta tu, anakuwa hana akili. Sasa unataka kuzaa mtoto ambaye hana akili. Kwa hiyo haipendezi. Kwa hiyo tuachane na hizo dawa za kuongeza uchungu, lakini pia tohara zisio salama pia hata kwa wanaume. Sawa eh? Mimi nashukuru sana, juzi nimepigiwa simu na mtu wa wapi vijiji nimesahau, lakini aliniambia na watoto watatu anataka watahiriwe wa kiume. Nikamwambia sasa uko wapi? Ukubiterere. Nikamwambia basi huyo wao watoto walete kesho. Unajua wako watatu tena, walikuwa 10. Na nimeambiwa wako tena wengine. Nikamwambia waletwe tu hospitali na watahiri, wala haina shida. Kwa hiyo yani nimeona mwitikio wenu mkubwa toka tumeongea siku ile siku 16 za ukatili wa mama wengi na wababa wameshanipigia simu. Kwa hiyo natamani na nyinyi hata mkipata mama mjamzito mnipigieni tu simu. Mimi ni mtumishi wenu, sio? Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Kwa hiyo mkiwa mnaniogopa tutakuwa hatujatenda kazi sawa sawa. Kwa hiyo niwaombe sana. Na baada ya hapa nitawapa namba ya simu, mtakuwa na namba ya simu ya kwangu ili tuweze kuwasiliana. Kwa hiyo niwaombe sana tusaidiane kwa hili. Kama nilivyosema tena, kuna magonjwa mengi. Kuna magonjwa mengi sana. Sasa ukiamua kufanya kumsaidia mgonjwa ule naye, jitahidi uwe na hata vitu vya kuvaa, si ndio? Kuna magonjwa ya ini kama mlivyokuwa mmesikia, unamzalisha mama huko, wewe huna hata vya kuvaa. Ugonjwa wa ini mbaya mno. Yaani ukikupata ule afadhali ya ukimwi. Sijui unanielewa? Afadhali ya ukimwi. Kwa hiyo ndio maana tunawazuia msizalishe huko kijijini, mtapata homa. Unajua takwimu ni kubwa sana ya homa ya ini. Hapa Tarime takwimu ni kubwa. Kwa hiyo msishike shike damu tu. Utaachana ukimwi unaweza usikupate ukapata homa ya ini. Ndio maana tunazuia hata ukeketaji huo utasababisha magonjwa mengi. Mnafikiri mnafanya mila, na sasa hizi mila za nini tena? Wakati tunamjua Yesu Kristo, tunamjua Muhammad, tunamjua Mungu. Kwa hiyo tupambane, tusajiliwe ili tuweze kuitana. Na mama zangu wakunga, mtamuona mratibu, msaidiwe namna ya kufanya nini? Ya kujisajili. Lakini ninyi pia muwe wenzetu wa kusaidia kupunguza vifo vya mama na mtoto. Hatuhitaji kabisa kuona haya mambo. Tunazungumza kwa sababu nyinyi mtatusaidia. Mkigundua tu shida, mnapiga simu, anapelekwa. Mkifanya hivi, mnapiga simu, ndio lengo. Lengo kuwasaidia wakina mama. Toka mwezi wa kwanza mpaka sasa hivi wakina mama wanne wamekufa. Nyinyi mnalionaje? Kwa mfano nilikuwa mwanao, najisikiaje? Najisikia vibaya, sio? Na ndio maana sisi hatutaki. Na lingine linalopelekea, ngoja niliseme tena hapa, linalopelekea haya yote, ukeketaji. Kama sisi tulikeketwa zamani, tusiwakekete watoto wetu. Maisha ya zamani yale yalikuwa sijui yalikuwa rahisi, mimi sielewi, lakini mambo yamebadilika kweli. Zamani nyinyi mlikuwa mnazaa kule kijijini, nadhani mlikuwa mnazaa hata hakuna hata shida. Lakini sasa matatizo yamejaa kibao. Msiwakekete. Ukiwakeketa unatengeneza kovu, ile sehemu ya uke ya uzazi, unatengeneza kovu. Lile kovu ukija kujifungua linachanika kuja juu. Likichanika kuja juu, hata kushona kwake ni ngumu. Anablidi, baadaye anakufa. Na ndio maana serikali ikaamua kuleta miongozo ili na nyinyi mfanye hizo kazi, lakini mfanye kazi kwa weledi, sio kwa tamaa. Unajua kuna wengine wana tamaa eh? Sasa hizo ndio hazitakiwi. Kwenye Ukristo hatutaki, kwenye Uislamu pia haitakiwi. Usiwe na tamaa, tibu kile ambacho wewe unaweza. Kwa hiyo sisi tunawajali sana. Na mimi niseme hivi, ndugu zangu, ndugu mwenyekiti, lakini pia na mjumbe wetu wa maadili, kwamba kuanzia sasa kama mlivyotuomba, sisi tutakuwa tunawaita kwenye vikao vyetu. Ni lazima tuwe na vikao kila kota.
Kila robo ya mwaka tuna robo ngapi? Ziko ngapi? 4. Tunatamani tufanye, tukishindwa basi tufanye mara mbili. Mama yetu Samia Suluhu Hassan sasa hivi ametujengea vituo vingi, mpaka kwenye levu ya kijiji tuna zahanati, mpaka kwenye levu ya kata tuna vituo vya afya. Sasa zamani tulikuwa tunapata vipimo kutoka labda maeneo ya mbali, lakini sasa hivi vipimo viko huko huko chini kwenye vituo vyetu. Sasa sisi bado hatufanyi hayo, tunaamua kufanya vitu ambavyo havijakaa sawa sawa. Niwaombe ndugu zangu, sisi hatuna nia mbaya na nyinyi. Mimi natamani sana sisi wote tuliokuja leo, wote, kama ni mkunga wa jadi, kama ni mganga tiba asili na tiba mbadala, kwanza tujisajili. Sawa eh? Tujisajili, tuwe na vyeti halali ili usipate usumbufu kama alivyopata ndugu yetu pale, kwamba akifanya tiba wagonjwa wanapona, alafu jamaa wanasema oh, yule bwana sijui imeenda imerudi, yale yawe hayapo. Sawa.
Kazi ya mratibu ni nini? Ni kuanguka wino kukuandikia barua ya utambulisho kwenda kwa mganga mkuu wa Serengeti. Jamani, mpokeeni huyo, ni mganga wetu, ametokea hapa, anatoa tiba ABCD, anakuja huko kwa ajili ya kutoa huduma fulani. Ukifika kule, kabla hujafanya kazi yoyote, unaripoti kwa mganga mkuu wa kule, anaona utambulisho wako, anakuandikia barua ya kukaa eneo husika, hata kama umesajiliwa. Sawa jamani, eh? Hii inatusaidia kuratibu movement za waganga, waganga vishoka na waganga ambao wanafanya shughuli zao kwa kificho, huku wakileta madhara ndani ya nini, ya jamii zetu. Tumeelewana jamani, eh? Nimetoka kuelezea Nyamongo kuna shughuli nyingi za uchimbaji zinafanyika, na baadhi ya waganga vishoka ambao wanafanya tiba jinai, waganga ambao ni watoa tiba jinai za imani za kishirikina, wamekuwa wakitumia mgongo wa tiba, mwamvuli wa tiba asili kufanya shughuli zao hizo za jinai, uhalifu kupitia uganga. Huo wana tabia hiyo. Anatoka eneo lingine anakuja eneo lingine, anafanya kazi, anaondoka alfajiri, anawaachia visanga waganga wa tiba asili ambao wanafata sheria na kanuni na taratibu katika eneo lao. Sasa ili kuwadhibiti hawa tunahitaji movement, akitoka kule aje na barua.
Na Samuel Samson Ernesti kutoka Sirari, natokea kitongoji cha Bondeni, kijiji cha Mpakani. Nashukuru kwa ujumbe mzuri tangu tulivyotoka kule tumefika kwenye kikao hichi. Nimshukuru mganga mkuu wa wilaya kwa kutupa elimu, ametupa elimu nzuri. Tunamshukuru kwa yote tuliyoyapata katika siku hii ya leo. Nishukuru viongozi waliofika, nichukue nafasi pia kushukuru wajumbe kwa kutoka sehemu mbalimbali ndani ya wilaya kushirikiana kwa yote, na tuzidi kufanya tiba ambayo serikali imeidhinisha, na kwa wenzetu wale ambao hawajapata vibali wa kutoa tiba, basi tunawasihi na kuwaomba, hebu mjitahidi mpate na nyinyi vibali, kwa sababu serikali imetoa na utaratibu wa namna ya kupata hivyo vibali, na kwa wale ambao wameshapata, basi nanyi mtumie vibali hivi kutibu, kutoa tiba halisi ambayo serikali imeidhinisha katika vibali hivyo, na kazi yetu iendelee mbele.
Mimi kwa majina naitwa Shiriwa John Bwile, ni mganga wa tiba mbadala. Ninashukuru tumeitwa na mganga mkuu kueleza masuala ya matibabu, kuanzia tiba asili na tiba mbadala na tiba za ukunga wa jadi. Hakika tunashukuru kikao hiki kimekwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Hakika kabisa swala la ukeketaji si zuri, hususan kwa watoto wa kike. Watoto wa kike wanapokeketwa wanapata madhara, maradhi, kushindwa kujifungua.
Mimi naitwa Magabe Marwa Kimaneko, nimetokea Keisaka Kibasuka, kati ya Kibasuka. Mimi kitu tulichoitiwa hapa na waganga na mganga mkuu, kwa kweli mimi nimekipendelea sana kuhusu watoto ambao wanakeketwa. Kwa kweli tuipige vita sana hilo neno watoto kukeketwa.
Mimi kwa jina naitwa Lucia Manoti. Nimeshukuru sana kupata elimu kama hii.
Kwa sababu mimi nilikuwa mkunga nazalisha ovyo ovyo. Saa ingine unakuta mama anatoka damu kwa wingi, anabebwa kwenda hospitali, lakini leo nimepata elimu nzuri. Kwa hiyo sasa hivi kuanzia leo nitakuwa nikitaka kuzalisha mama anayetaka kujifungua mpaka nimpeleke kwenye kituo cha hospitali akazalishie hospitali kusudi asije akapate matatizo mbalimbali.
Ya DMO hakutambui, halafu unakuwa ni jasiri wa kulaza mgonjwa, wa kumzalisha mama mjamzito bila kujua ya kwamba hatari zilizoko mbele yako ni zipi. Hivi utakuwa salama? Utakuwa salama? Sasa mimi nimekuja kuhimizeni kwamba jambo la kwanza, uwe umesajiliwa, serikali ikutambue kwamba kuna mama yupo kule Murito, tunamtambua ni mtaalamu wetu, anaweza akasaidia jambo hili la tiba asili baada ya sisi hospitali kushindwa. Ama tuna uwezo kumuita kumpa elimu kwa sababu tayari anatambulika, ili tuweze kumjenga zaidi katika hali ya kuwahudumia wananchi wetu. Sikia mgonjwa, wewe mganga, na ule ugonjwa umeshindwa kuelewa tatizo ni nini huyu mtu alilonalo, unatakiwa kumrifaa yule mgonjwa moja kwa moja na kumpeleka wapi? Hospitalini. Tunazungumzia mganga na mkunga. Mama na mtoto ameshazungumzia swala la namna utakavyotoa rufaa kama mkunga kumpeleka mama mjamzito wapi? Hospitalini. Lakini kwa wale waganga, yapo magonjwa ya milipuko, magonjwa yanayo arise kila siku. Wilaya yetu ipo mpaka ni wilaya inayopakana na nchi jirani. Kuna watu wanaoingia na kufanya nini na kutoka. Milipuko, mtu ana kipindupindu, hujui ni kipindupindu, amekimbia kwako kama mganga, anahitaji nini? Tiba. Ukaanza kumpatia matibabu. Serikali yetu imetujengea mazingira rafiki sana, ndugu waganga na wakunga wa tiba za asili. Mwongozo wa rufaa sasa hivi tunao, na mwongozo huu unatakiwa kila mganga yoyote na mkunga kuwa nao, na jinsi ulivyo umewekewa mpaka nembo ambayo inakuthibitishia kwamba wewe serikali inakutambua. Ama unaweza ukamwandikia rufaa kumleta kwa mganga mkuu, yeye ana wataalamu wengi, ili aweze kupatiwa matibabu ya wakati kabla mgonjwa hajafanya nini. Na tunaenda mbali zaidi, tunashauri ikiwezekana, jaribu hata kumpatia rufaa mgonjwa wako akapime kabla hajafanya nini, haujampatia matibabu. Tumeelewana? Nataka nisome haka kamuongozo kidogo. Taratibu za rufaa. Mgonjwa anayetakiwa kupata rufaa ni yule mwenye ugonjwa usioweza kutibika kutokana na kutokuwepo kwa ujuzi. Yani mgonjwa amekuja kwako, huna ujuzi ama utaalamu, vifaa tiba au dawa katika kituo husika. Huyu amekuja kwako, huna utaalamu wa ukunga. Kwa nini useme ngoja nimpe dawa za kumharakishia uchungu? Hivi hayo si hapo jamani? Mpatie dawa hii ya kuharakisha nini? Uchungu. Huna utaalamu, amekuja kwako. Rufaa inayotakiwa ni hiyo, umpe rufaa aondoke, umpeleke eneo linalotakiwa.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.